Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwanamke ambaye aliyelaaniwa wa leo ni yule ambaye anayependa kuchora tattoo, na si mwanamke peke yake, hata mwanamume. Tena hasatan tattoo inapokuwa kwenye kiungo cha udhu, basi huwa umeharibu kila kitu, kwa sababu umeifanya ile tattoo iziwie maji kufika katika ngozi yako wakati unapotawala. Almuhimu ni kwamba mwanamke wewe unaochora tattoo au mwanamume unaochora tattoo ni laana umejipa mwenyewe kwa mikono yako, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema laana Allahu alwashimat walmustawshimat, Mwenyezi Mungu amemlani mwenye kuchora tattoo na mwenye kuchorwa tattoo. Umu Yaqubu alipopata habari hii akamfuata yule mpokezi wa hadithi ambaye kwamba ni Abdullah, akaenda akamwambia, nasikia walaani wenye kuchora tattoo. Akamwambia, kwa nini si walaani waliolaaniwa na Mtumi? Na hali ya kuwa Qur'ani inatuambia wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, aliyokujieni na mtume yachukueni, aliyowakatazeni mtume yaepukani nayo. Na kwa hivyo mtume alitukataza kuchora tattoo, na mwenye kuchora tattoo wote wamelaaniwa na Allah jalla jalalu. Ukitaka kutoka katika laana, wacheni miili yenu kuiweka alama za tattoo. Asadallahu qatakum ila liqa, shukran jazila, wassalamu alaikum wal afwa minkum.